Watu wengi sana wanaelewa kwamba kanisa ni watu, na wengine wanaelewa kwamba kanisa ni jengo. Kila mmoja kwa namna yake na kwa jinsi anavyoweza kutazama na kufahamu jinsi ambavyo anaweza kuelezea kanisa ni kitu gani. Lakini asante Mungu aliyejaa neema kwamba leo tutajifunza na tutaangalia kanisa ni nini au ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni mtu mmoja mwenye sifa kuu tatu: awe ameokoka, awe amebatizwa ubatizo halali, awe amejazwa Roho Mtakatifu. Hizi ndio sifa za kanisa. Kwa nini sifa ya kuokoka? Kitabu cha Ufunuo kinasema umenunuliwa. Kitendo tu cha wewe kununuliwa kile kinatafsiri wewe ndiyo kanisa. Kitendo tu cha wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Na ni kwa nini Roho Mtakatifu ujazwe? Biblia inasema hao wanaoongozwa na huyo Roho wa Kristo ndio wana wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ni sifa ya pili ya wewe kuitwa kanisa. Sifa ya tatu ni ubatizo halali. Wagiriki wanaita baptism, yaani kuzamishwa. Ile sifa ya wewe kuzamishwa, Biblia inaita kutimiza haki yote. Ipi haki yote? Haki ya kwanza ni wewe kununuliwa. Haki ya pili ni wewe kuitwa mwana wa Mungu, na haki ya tatu ni wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Inatafsiri wewe ndiyo kanisa. Mchungaji yeyote mahali popote akishaona anaye mtu mwenye sifa hizi, kwake ndiyo kanisa. Ukiwa nje ya mambo haya matatu, wewe usijiite kanisa, jitafsiri kwamba wewe ni mwanadini. Tumeelewa kanisa sasa? Tumelielewa kanisa. Sasa somo letu linasema jinsi Mungu anavyotazama maombi ya huyo kanisa. Yeye Mungu ana mitazamo yake tofauti kabisa na jinsi tunavyotazama. Yeye Mungu hayo maombi anavyoyatazama hayaangalii kama wewe unavyoangalia, au hatafsiri kama wewe unavyotafsiri. Wewe unaweza ukatafsiri kwamba upo unaomba, lakini yeye Mungu hatafsiri kwamba upo unaomba, anatafsiri kwamba umepiga perfume. Ndivyo kitabu cha Ufunuo kinavyosema. Kinasema na manukato ambayo ndiyo maombi ya watakatifu. Maombi ya kwako wewe yanapoenda mbele za Mungu, kwa Mungu wetu yanatafsiriwa ni manukato. Kinyakyusa kina tafsiri nzuri sana. Harufu mbaya wanaita kitukururu. Kwa hiyo harufu ile tofauti na ile inajulikana kama kitukururu. Sasa kanisa yoyote asiyeomba kwake hicho ni nini? Kitukururu. Yaani Mungu anaitazama ile sio harufu sawa. Kwa hiyo ukipita katikati ya watu halafu umepiga perfume, unasababisha watu washawishike kukutazama. Hiyo hata kwa Mungu wetu unapokuwa unaomba, ana namna anavyoshawishika kuangalia unatafuta nini mpaka umechukua hatua ya kutafuta manukato hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kwa Mungu wetu anaitafsiri kama manukato. Na hii ilianza kwa Yesu mwenyewe. Biblia inasema akawachukua wanafunzi wake, akaenda kwenye bustani ya Getsemani. Kule alikuwa, kitabu cha Luka kinasema mara kwa mara alikuwa anaenda. Sasa alipofika kule, Biblia inasema alipopiga ile, alioenda nao walianza kumuona anang'aa. Ameng'arishwa na nini? Ni yale manukato aliyokuwa anayapiga alipokuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamo wake Mungu wa pili, anatazama kama transformation. Kwa Mungu maombi huwa yanageuzwa, yanafanyika kama kitu cha kugeuza, kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizo Hezekia akaugua. Kilichokuwa kinafuata kwake kulikuwa na hatari ya kufa. Na Mungu yupo, na Mungu anajua ni mtumishi wake, lakini anaumwa na ana mpaka anaelekea kwenye hatari ya kufa. Mungu yupo mbinguni. Nabii Isaya akatumwa na Mungu kwamba nenda ukamwambie, tengeneza mambo ya nyumba yako, huu ugonjwa hautakuacha salama. Hezekia aliposikia kwamba hatapona, akaona mimi nilijua Mungu ataniponya, sasa kumbe Mungu ameleta taarifa ya kwamba mimi sitapona. Nini kifanyike? Akageuza gia angani. Sema akageuza gia angani.
Kufa. Na yeye tayari habari anayo. Badala ya kushindana mjumbe kwamba ushindwe katika jina la Yesu, yeye hakumwambia ashindwe katika jina la Yesu. Alichojua wewe ni mjumbe tu, umetumwa, umeshaleta ujumbe, kazi yangu ni mimi kwenda mbele za Bwana ambaye ninapoomba yeye kuna mtazamo anayetazama haya maombi nitakayokuwa mimi ninaomba. Kwa hiyo wewe umeshaleta ujumbe, nenda. Sasa yeye alichokifanya akageuza uso wake ukutani. Yeye akajua huyu Mungu ana namna anavyotazama haya maombi, licha ya kwamba hiki ndicho alichokisema. Sikiliza mtoto wa Jehova, maombi yanabadilisha chochote, yanageuza lolote, yanapindua chochote, yanasukuma chochote, hata kama kimetengenezwa na yoyote. Ukishajua siri ya maombi ni kwamba yale maombi yanapindua, yanahamisha, yanasogeza tofauti na unavyojua. Katika ulimwengu wa roho yale maombi yanahamisha, kila kitu kinahama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia akageuza gia angani sana sana, tofauti na wapendwa wa sasa hivi kwamba wao wanapokumbwa na shida wanajiuliza wafanyeje. Huyu alijua yuko Mungu mbinguni, ana mtazamo tofauti kabisa. Hata kama kuna jambo amelipanga, hata kama kuna jambo limetengenezwa, lakini nikienda kwa Mungu linageuzwa. Maombi unapokuwa unaomba yana uwezo wa kubadilisha sheria yoyote. Hata kama ile sheria imewekwa na Mungu mwenyewe, anageuza. Alafu Mungu huwa hajali. Hajali ni yeye amesema au ni wewe umesema. Ukishabadilisha wewe gia ndani. Aliyesema ni yeye mwenyewe Mungu. Akamtuma mtumishi wake kwamba akamwambia atakufa. Mtumishi wake kwa utiifu naenda kumwambia atakufa. Na wangekuwa manabii wa miaka hii, mtumishi umetoka wapi? Ni Bwana amesema. Na ni nani atapingana na Bwana? Bwana alichokisema nani wa kukizuia? Atakufa tu. Huyu hajui kwamba anajua kwamba haya maombi nitakayokuwa ninaomba yana uwezo wa kuchange chochote, yana uwezo wa kubadilisha lolote, yana uwezo wa kutengua chochote. Kama unafikiri nakutania, angalia kitabu cha Esther. Hata kitabu kile cha Esther kinaeleza yule bwana Haman akatoa tangazo Wayahudi wote wauawe, na yeye alipewa ile mamlaka na mfalme. Kwa hiyo kwa kuwa imetoka kwa mfalme na kupitia kwake ikawa ni sheria, na sheria kawaida yake haifanyeji, ilikuwa ibadilishi. Hasa sheria za kifalme huwa zibadilisha, anabadilisha mfalme mwenyewe. Lakini Biblia inasema Mordekai na mjomba wake Esther wakakumbuka yuko Mungu mbinguni ambaye anayo gia hii, anaweza kuitransform, inaweza ikabadilika saa yoyote. Wakaenda mbele za Mungu wakamuomba kwamba Mungu, tunakuomba, kuna tangazo hili la sisi kufa. Unajua kilichotokea? Mfalme akasema, aliyetoa tangazo hili kamata yeye, tia mtini, vika sanda nyeusi, tokomezea huko akafie mbali. Nini kilifanyika? Kuna watu wawili walijua iko siri kwenye maombi ya kubadilisha. Kwa hiyo kilichokuwa kikiendelea pale, huyu ameshatoa tangazo kwamba utakufa, na akawa na amani, si ni ujumbe wa Mungu? Akiwa anatembea bado ana lile swala kwenye kichwa chake kwamba yule atakufa. Neno la Bwana lilikuja, rudi tena kwa Hezekia, peleka tena ujumbe mwingine. Mungu wa baba yako Daudi anasema hivi, yeye amesikia. Fanya hivi mpendwa, yeye Mungu amesikia. Na kile ulichokuwa unakililia ukutani kutoka mbinguni nimekiona. Badala ya kufa, nabii yule yule aliyepeleka ujumbe akapeleka na ujumbe wa ofa, kwamba wewe una miaka 15 mingine ya kuishi, ofa nyingine iko hapo. Mungu anapozungumza nitakuokoa wewe, ana maana kuna mazingira utakuja kukutana nayo, kwa sababu maisha bado yanaendelea. Mungu atakuepusha nayo.
Mungu atakusevu nayo, Mungu atakutenga nayo. Ndio tafsiri nitakuokoa. Cha pili, ukisikia Mungu anazungumza kwamba atakulinda na mji, anamaanisha mamlaka zinazomiliki huo mji. Kwenye mji wowote kuna mamlaka kwenye ulimwengu wa roho zinamiliki. Ukitaka kufanya cha kwako kwenye huo mji hazitaki. Ukitaka kufanya lolote kwenye mji huo, zile mamlaka zinasambaratisha kile unachotaka kufanya. Kwa nini Mungu aseme atakuokoa wewe na mji? Maanake kwenye mji kuna watu wanamiliki wasioonekana, na hao tunaopangua kwa njia ya maombi. Cha tatu, na mkono wa mfalme wa Ashuru, maana yake na adui yako mkuu. Kila mmoja ana adui wake mkuu. Huyu mfalme alikuwa mfalme wa Israeli, alikuwa na adui yake mkubwa, alikuwa mfalme wa Ashuru. Kwa hiyo Mungu sasa anatoa ahadi atapambana naye. Asingeomba, asingeelewa kwamba hapa kuna haya mambo matatu Mungu anaweza kufanyaje kunifanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaandika, hiyo inaitwa mtazamo wa Mungu ni transformation. Sema transformation. Amen. Kitabu cha Yona. Nataka tuangalie maombi yanavyopangua. Hapa mtumishi wa Mungu ametumwa, japokuwa hapa katikati alikuwa hataki. Lakini baada ya Mungu kumwadabisha akakubali. Sasa baada ya kuadabishwa sasa ndio anatoka aende. Anafika akaanza kutangaza. Ile kutangaza, mfalme akazipata zile habari kwamba mbingu zimekusudia kufuta mji wote wa Ninawi. Na abarikiwe sana Mungu kwa sababu ya huyu mfalme. Kumbe mfalme alijua kwamba vyovyote iwavyo, licha ya makosa tuliyokosea, hii gia inaweza kubadilishwa angani. Huyu amejua kwamba Mungu amekasirika, na kwa kuwa amekasirika amekusudia kutuua. Lakini iko siri moja alijua kwamba licha ya hasira zake, licha ya alivyokasirika, tukimwendea atatusikia. Atatusikia, atabadilisha. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza kinasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Kama unazichukua hizi hatua, je, Mungu hata kupatia? Atashindwaje kukupatia? Siku zote unatakiwa uwe unamuomba Mungu. Usipomwomba Mungu hawezi kushindwa kufanya, atafanya kwa njia nyingine, ila wewe kibano lazima ukipate. Kwa sababu lazima utaendelea kuteseka, lazima utaendelea kupata shida, lakini msaada utatoka tu kwa njia nyingine. Ila wewe kwa sababu ulikusudiwa kufanya, alafu hujafanya, ingili kwa Kiswahili fimbo.